Mambo vipi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya Msasa Media. Leo tunakuletea hii story. Story inamhusu msanii kutoka Tanzania Alikiba na msanii kutoka Marekani Golden Boy. Iko hivi, Golden Boy alikutana na Alikiba pale Alikiba alipoenda kufanya show Marekani. So Golden Boy alipigiwa simu kumtafutia madansa Alikiba, na alipomtafutia madansa Alikiba wakawa wamekaa naye backstage, na ndo hapo Alikiba akachukua wimbo wake kwa jinsi anavyodai Golden Boy. So katika pitapita yetu tukakutana na hiyo video ya Golden Boy akimlalamikia Alikiba. So chukua nafasi kuweza kuisikiliza, afu toa maoni yako. Je, ni kweli kamuibia wimbo? Wimbo wenyewe unaitwa Somebody. Ulitoka miaka 3 kutoka kwa Golden Boy, na hivi juzi juzi Alikiba ameshirikishwa na msanii kutoka Nigeria anaitwa Singer. Nyimbo inaitwa Somebody. So malalamiko ya Golden Boy, kamuibia jina, pia kamuibia melody na idea ya nyimbo. Hebu msikie Golden Boy.
Mimi waga sio mtu wa kuongea sana, mbali imefika mpaka leo nimemtafuta brother Ali Kiba wakati nimeona wimbo wao na ule Mnigeria ambao unaitwa Somebody, nimtafuta bro niongee naye juu ule nyimbo kuanzia idea, chorus, kila kitu ni kama vile na nyimbo yangu mimi wa Somebody niliyofanya way back in 2017. Na kama nimtafuta Alikiba, ingekuwa eti hajawahi sikia nyimbo yangu mimi ya Somebody, basi ningesema idea zimekutanana. Unaona, mbali Alikiba alikuja hapa Houston, alikuja hapa, alikuwa na show. Saa alifika hapa alitaka wadansa wa kike. Nilimsaidia, nikamkamata madansa wangu mimi mwenyewe nikampatia, nikamwambia bro, cheza nao. Walifanya riaso, yani tumefanya wako wanafanya riaso hotelini ya ile ya masaa kama 2-3 tu juu waende wakaperform, unaona, na Alikiba. Sasa kitu kinachonishangaza ni kusema bro kachukua nyimbo yangu ameenda ameimba na Nigeria, hajanitaarifu. Unaona, juu ule wimbo nimemsikilizisha Alikiba, tulikuwa backstage kwenye show yake. Hata najua DMK We Global anaweza kuwa shahidi. Nina brother wangu mwingine hapa Houston, sitaki kumtaja jina, na ilibidi ile siku ilibidi ya perform pale, na alipasha perform na wale madansa wangu mbali waliambia oh, hivi si Alikiba ata perform na hao madansa wangu, ye ule kijana aweze aka perform nao. Nikawakubalia kwa heshima inayompa nilikuwa nampa Alikiba. Unaona? Sasa unakuwa unakuja unaangalia, mimi nashangazwa sana, yani bro kachukua tu nyimbo record, ameenda bila kunitafuta hata eti aniulize eti aniambie hata bro, nimependa nyimbo yako, nataka kuirudilia ama natafuta nifanyie remix ama kitu, hajaniambia chochote. Na sasa nimesikia, nimepima kumtafuta sijampata. Unaona? Ndio maana niko hapa juu sijampata. Sasa mimi nataka apate huu ujumbe, njo lengo langu mimi. Apate huu ujumbe, anitafute, tuongee private please. Tuongee private tuyamalize juu kupata kesi hapa, anataka kesi Marekani. Juu mimi ndaenda tu pale kwenye koti, wameniibia nyimbo, niko na kila fax. Niko na kila, yani nina kila fax yoyote ile, wameniibia nyimbo. Unaona? Sasa kama nataka kesi Marekani sawa, mbali ningependelea mimi juu nimemind, ningependelea bro anitafute, tuongee, tuyamalize, tuone tutafanya nini. Unaona? Maisha haya ni mafupi. Nashukuru sana.
Itadondoka hiyo.
Alikiba. Backstage.